Sauti Parasports Club dhidi ya timu ya wachezaji wa Tanzania wacheza soka la kulipwa kwa watu wenye ulemavu. Timu zote zilipiga mechi yao katika uwanja wa JMK Park pale. Kwa hiyo mechi imalizika kwa suluhu, yani 0-0. Sasa mwenyekiti wa timu ya Sauti Parasports Abdul Machine ameelezea hapa mambo yalivyokuwa, lakini kwa nini walidhamiria mchezo huo uchezwe.
Katika uwanja JMK Park Kidongo Chekundu, mechi yetu imemalizika kati ya Sauti Parasport Club na wachezaji wanaocheza soka la kulipwa nchini Uturuki. Matokeo Sauti Parasport Club 0 na wachezaji wanaocheza soka la kulipwa 0. Nina furaha sana kwa sababu wachezaji wanaocheza soka nchini Uturuki, wachezaji wote ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tembo Warriors, ni wachezaji wenye uzoefu na wachezaji ambao wameanza kucheza soka toka mwaka 2018. Ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji waliocheza mashindano ya Afrika, wachezaji wamecheza mashindano ya kombe la dunia, ni wachezaji wanaojua mikiki mikiki yote. Lakini bahati kuwa haipo upande wetu, lakini vijana wameonyesha vipaji, vijana wangu wameonyesha vipaji vikubwa, wameonyesha talenti. Lakini mimi nina jambo moja, mechi hii malengo yake ilikuwa ni, mazumuni yake ni kuendeleza kuhamasisha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Tumehamasisha, na mimi nina ujumbe mmoja tu kwa serikali na waheshimiwa wabunge. Mimi nilikuwa naomba waheshimiwa wabunge, kila mheshimiwa mbunge ahakikishe katika jimbo lake ajitahidi afanye jitihada kuwe na timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Ujumbe huo kwa wabunge. Abdul Machine huyu.
Mwenyekiti Sauti Parasports Club.
Balaa.